Klabu ya Yanga imemsajili striker raia wa Zambia Kennedy Musonda ambaye mpaka sasa alikuwa amecheza michezo 17 na kupachika mabao 11. Vilabu ambavyo vilikuwa vinamwania kijana huyu mwenye umri wa miaka 28 raia wa Zambia ni pamoja na TP Mazembe. Licha ya mchezaji huyu kuwa na mkataba na klabu yake ya Power Dynamo na akiwa ndiye ambaye tegemeo kwenye kikosi ambacho kinaongoza ligi mpaka sasa na wakiwa wakihitaji mataji ambayo wameyakosa takriban miaka 12, na ndiye ambaye alikuwa kinara wa mabao ndani ya klabu na katika ligi ya Zambia kwa ujumla. Lakini lili limetiki na Yanga wamemnunua mchezaji huyu ambaye alikuwa akiitumikia Power Dynamo. Sio rahisi kwa klabu kubwa kama Power Dynamo kumwachia mchezaji huyu ambaye bado ana mkataba, kwa hiyo unaweza kuona ukubwa huo. TP Mazembe pia walikuwa wakimuhitaji mchezaji huyu na taarifa zinaweza kuwa TP Mazembe walituma maombi, lakini Engineer Hersi baada ya kuona hilo, yeye aliamua kupanda ndege moja kwa moja na kwenda kuongea uso kwa uso na klabu hiyo na kuweza close deal hilo. Ndicho ambacho kimeweza kupelekea kuwa na urahisi na kuwafanya TP Mazembe kusubiri na kuchelewa kuweza kumnasa mchezaji huyo. Musonda option yake ilikuwa Yanga, na wakati Mazembe wakiwasiliana kwa email, rais yeye aliamua kupanda ndege na ndipo ambapo shughuli ikaanzia hapo na akawa amewazidi kete kwa staili hiyo. Lakini kingine ni nguvu ya ushawishi, ambapo pesa imewekwa kwenye meza ikawa ndio ambayo silaha ya kuweza kumpata mchezaji huyu Power Dynamo, na wakaweza kukubali kumuuza mshambuliaji wao hatari kutokana na ofa nzuri ambayo wameipata kutoka kwa Yanga. Sio jambo rahisi kuipiku Mazembe kwenye usajili ambao wapo kundi moja na Yanga kwenye kombe la shirikisho la Afrika. Hiyo ni ishara tosha kuwa uongozi wa Yanga umeanza kumaster soka la Afrika kuanzia nje ya uwanja, na hizi ndio fitina za soka la Afrika ndani na nje ya uwanja, na nje ya uwanja ndivyo ambavyo huwa inakuwa sawa. Hizi ni update na ripoti mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali, lakini kabla sijamaliza nikukumbushe moja tu kwamba Kennedy Musonda kabla ya kusajiliwa Yanga, miongoni mwa vilabu ambavyo amewahi kuvitumikia ni pamoja na Lusaka Dynamos na Kampala Leopards, Zanaco, Kabwe Youth Soccer Academy, Green Eagles, Power Dynamo na sasa ni Young Africans. Atakuja kuongeza nini katika eneo la mbele ambalo linaongozwa na Fiston Mayele mwenye mabao 14 mpaka sasa akiwa ni kinara wa upachikaji mabao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ndiye kinara wa upachikaji mabao kwenye klabu ya Yanga. Ushindani utakuwa ni mkubwa ndani ya Yanga katika eneo la ushambuliaji kwa hivi sasa.